Shukrani Kuringo Mongi kwa taarifa hiyo. Na kampuni ya Dar Brew imewahakikishia wakulima wa mtama hapa nchini kuwa soko la uhakika na kuwataka kuongeza uzalishaji zaidi ili kukidhi mahitaji ya malighafi kwenye kiwanda hicho. Meneja masoko wa kampuni hiyo Oscar Shelukindo amesema kiwanda hicho cha kutengeneza kileo cha asili aina ya Kibuku kinatumia malighafi zinazopatikana hapa nchini zikiwemo chupa zinazotengenezwa na viwanda vingine pia vya hapa hapa nchini. Bwana Shelukindo alikuwa akizungumza kwenye utambulisho wa chupa mpya ya ujazo wa milimita 750 pamoja na mkakati wa kuhimili ushindani wa soko kwa kutoa elimu kwa umma kutumia vileo vya asili vinavyotengenezwa kwa ubora unaotambulika.
Product yote inatengenezwa kwa kutumia malighafi na kadhalika kutoka hapa hapa Tanzania, na ni kwa kweli ni kitu ambacho sisi tutaweza kujivunia kwamba tuna product kama hii. Tunafahamu kabisa kwamba kwenye vinywaji kama hivi kwa Tanzania hapa, hivi vinywaji sema product hizi bia za asili ndio zinanywekwa kuliko product nyingine yoyote, yeah? Na kutokana na hivyo basi unakuta kwamba hii product tumeingiza kwenye soko, kama unavyojua imetengenezwa na kampuni Dar Brew kwa kutumia sayansi na teknolojia, kwa kutumia kwa kweli mitambo ya kisasa, na ni product ambayo ukiangalia kama sasa hivi inaweza kukaa kwa muda ya siku 21. Tukiingiza sokoni inakaa inaweza kukaa kwa siku 21. Kwa upande wa alcohol au kilevi ni kwamba ina 4%